Heard it's Miracle Monday,
Nilipokea taarifa kwamba leo ni Jumatatu ya miujiza
and I'm here to minister the Word of God.
na niko hapa kuhudumu neno la Mungu.
And we trust God that He's going to do us a great of goodness.
Na tunaamini Mungu atatufanyia mengi mema.
As Mama said here, I'm actually Jean-Claude.
Kama mama alivyosema, mimi kimsingi ni Jean Claude,
Claude, but the simple one, I'm Ndagano. Surname is Ndagano.
lakini rais ni Ndagano, jina langu ni Ndagano.
Jean-Claude is too French, but Ndagano, it's African.
Jean Claude ni ya Kifaransa sana,
I'm Ndagano.
lakini Ndagano ni la Kiafrika, kwa hiyo mimi ni Ndagano.
I am a pastor in South Africa.
Mimi ni mchungaji kutoka Afrika ya Kusini.
I'm serving God since 1996.
Namtumikia Mungu tangu 1999, 96.
I was still at university and I was a shepherd of a ministry at university.
Nilikuwepo pale katika chuo na nilikuwa mchungaji katika huduma kwenye chuo.
By the grace of God, the University of Kinshasa, we were getting 1,000 to 1,200 students every lunchtime to preach the gospel to.
Na kwa neema ya Mungu kule chuo cha Kinshasa walikuwa wakipata watu maelfu na maelfu kule kuwahudumia na kuwahubiria Injili.
And that ministry still exists until this year. Last year I was invited to go to celebrate the 30th anniversary of the ministry.
Na huduma hiyo inaendelea mpaka mwaka huu, na mwaka jana nilialikwa kwenda kusherehekea miaka 30 ya uwepo wa huduma hiyo,
Because it exists since 1994.
kwa sababu iko tangu 1994.
I moved to South Africa because the Lord wanted me to be in South Africa.
Na nilielekea South Africa kwa sababu Mungu alitaka niwepo kule Afrika ya Kusini
Since 2006, we going 2005, 2006.
tangu 2005, 2006.
I am married
Nimeoa
to one woman, very one woman,
kwa mwanamke mmoja, mwanamke mmoja sana,
with no intention to replace her by anyone.
na bila mpango wa kumbadilisha milele.
I didn't come to Tanzania to get a woman here.
Sikuja Tanzania kupata mwanamke hapa.
If anybody receives a vision or a message from the Lord that this is my man, it's a wrong vision, it's a very fake message.
Kama yote atapokea maono kutoka kwa Bwana kwamba huyu ni mume wangu, ni maono ya uongo na sio sahihi.
Father of three, by the grace of God, I have three children.
Baba wa watatu, kwa neema ya Mungu nina watoto watatu.
My first two ones are at university already.
Wawili wa kwanza wako chuo,
And my daughter, she is in third year pharmacy.
na binti yangu yuko mwaka wa tatu masuala ya famasia,
My son is in first year engineering, computer science.
na wa kwanza yupo kwenye mwaka wa kwanza engineer,
And our last born, she's 14 years. She's the only one who stays with us at home now.
na mmoja yuko miaka 14, ndio huyo tunamuona kila siku nyumbani.
All the three serve God with us in church.
Wote watatu wanamtumikia Mungu pamoja nasi kwa jina la Yesu.
You receive the greetings of my wife.
Pokeeni salamu za mke wangu.
She is an ordained pastor in the church where I'm a pastor.
Ni mchungaji msimiko katika kanisa ambao mimi ni mchungaji,
But we are in the congregations called Rhema Bible Church.
lakini tuko katika kusanyiko linaloitwa Rhema Bible Church.
It's a congregation that exists since 1979 in South Africa.
Lakini ni dhehebu ambalo lipo tangu mwaka 1979 kule Afrika Kusini.
And we have 157 branches.
Na tuna matawi 157.
I'm the lead pastor of one of the branch in Potchefstroom.
Niko miongoni, ni mchungaji kiongozi miongoni mwa hayo matawi.
Beside that, I'm a medical doctor.
Lakini pia mimi ni mchungaji, ni daktari.
I have done my MBBCH in Kinshasa.
Nimefanya MB kule Kinshasa.
And after that, I did my postgraduate studies in South Africa.
Lakini pia nikafanya masomo yangu baada ya kumaliza chuo South Africa, Afrika Kusini.
And I've done my master's degree in family medicine in South Africa.
Nikafanya degree yangu ya uzamili kule ya famasia kule Afrika, South Africa.
I'm a specialist family physician in South Africa,
Mimi ni daktari wa masuala ya familia kule South Africa.
working for both government and private,
Nikifanya kazi kote serikalini na tasnia binafsi.
but I'm full-time pastor of a church.
Lakini ni mchungaji wa muda wote wa kanisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Beside that, I'm a writer.
Pamoja na hayo, mimi ni mwandishi.
I write books.
Naandika vitabu.
I've written a book on power of prayer.
Nimeandika kitabu kwa habari ya nguvu ya maombi.
Book number 3, it's First Thing First, Priorities in Christian Life.
Lakini ya pili ni mambo ya muhimu katika maisha ya Kikristo.
Book number 3, it's the 4 D's on the road to success.
Na ya tatu, kitabu cha tatu ni D4 kuelekea barabara ya mafanikio.
1D being desire, decision, determination, and discipline.
Ya kwanza ikiwa ni shauku, maamuzi na kudhamiria na nidhamu.
I think on Wednesday when I come here, I'm going to bring maybe 10 copies of that. If you need, you can have one copy.
Nadhani siku ya Jumatano nitakuja na kopi kama 10, kama utahitaji utapata nakala yako moja.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm currently writing a book on Christian service.
Lakini sasa hizi naandika kitabu cha habari ya huduma ya Kikristo.
And I'm writing also another book titled, I Am a Champion.
Lakini naandika kitabu kingine kwenye ujumbe mimi ni mshindi.
You see, I'm a very busy man.
Kwa utaona mimi ni mtu ambaye nina ratiba nyingi, lakini nina muda kwa ajili ya Mungu.
But I have time for God. In my busy time, my priority number one is God.
Katika muda wangu ulionibana, lakini cha kwangu kwanza ni Mungu.
Hallelujah. I thank God for being here.
Hallelujah. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa.
And great thanks to Pastor Ignace Mpunga, who has accepted me and gave me this pulpit to preach.
Na shukrani sana kwa mchungaji Ignace Mpunga ambaye amenipa nafasi na kunipa nafasi katika madhabahu hii kuhubiri.
I came for the first time in Tanzania, and I arrived last week.
Ni kwa mara ya kwanza nipo Tanzania na nimekuja wiki iliyopita.
And the whole week I was preaching at TAG Goba.
Na wiki yote nimekuwa nikihubiri pale TAG Goba.
For a week I had 16 services, radio, evening, night services.
Kwa wiki nimekuwa na huduma 16, asubuhi kwenye redio, usiku.
And I preached also at TAG Ilala.
Na nikahubiri pia TAG Ilala.
On Friday we had a night of prayer with students and young boys from high school.
Na Ijumaa tukawa na Ijumaa ya maombi. Na tukawa na wanafunzi na baadhi ya vijana wadogo kutoka shule za chuo za sekondari.
There were almost 200 of them.
Na takribani watu 200.
And 74 gave their life to Jesus Christ.
Na watu 74 wakampa Yesu maisha.
And a lot of deliverances.
Na kufunguliwa kwingi.
We chased a lot of demons because I like freeing people.
Tukakimbiza mapepo mengi. Kwa sababu napenda kuona watu wanawekwa huru.
I like a ministry of power.
Napenda huduma ya nguvu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That was me.
Hiyo ni mimi.
Now I'm going to talk about Jesus Christ.
Sasa naenda kuongea kwa habari ya Yesu.
Can we pray together?
Tunaweza tukaomba pamoja.
God Almighty, I thank you for this moment.
Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya wakati huu.
I thank you for my translator.
Asante kwa mtafsiri wangu.
Let us have the same spirit so that we speak to these people, receiving the message that they came to receive from you.
Tukawe na roho moja. Tukaweze kuzungumza na watu hawa. Wakapokea ujumbe ambao wamekuja kuupokea katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Amen. You may be seated.
Amen. Mnaweza mkachukua nafasi zako.
Clap your hand for Jesus Christ.
Hebu unaweza kumpigia Yesu makofi.
Now you can do it better. Do it better.
Unaweza ukapiga vizuri zaidi. Unaweza ukapiga vizuri zaidi.
Pigia Yesu makofi, makofi, makofi.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mama said that I speak only French and English, but I can speak some of the Swahili, don't worry.
Mama anasema nazungumza Kiingereza na Kifaransa. Lakini naweza nikazungumza Kiswahili kadhaa.
You're going to see me, I speak some, don't worry.
Utaenda kuniona ninazungumza Kiswahili.
This evening, I'm going to speak to you about the benefits of revival.
Jioni ya leo na naenda kuzungumza kwa habari ya faida za uamsho.
The benefits of revival in the life of the Christian.
Faida za uamsho katika maisha ya Mkristo.
You see, you might have heard about the word revival.
Huenda umesikia kwa habari ya neno uamsho.
What is revival?
Uamsho ni nini?
In a simple way, revival is spiritual awakening.
Katika namna rahisi, uamsho ni kuamka kiroho.
It's like somebody was sleeping and wakes up.
Ni kama mtu aliyekuwa amelala na anaamka.
What happened to somebody who sleeps?
Nini kinachotokea kwa mtu aliyelala?
When you sleep, you don't have touch of the reality.
Unapolala hauna mguso wa uhalisia.
You can see things.
Unaweza ukaona mambo, unaweza ukasikia mambo, lakini ni ndoto.
You can hear things. But it's dreams. When you sleep, you can be here in Mbezi Beach and you dream yourself being in Tabata.
Unapolala unaweza kawa hapa Mbezi Beach, lakini unaota wenyewe uko Tabata.
You can be here in Mbezi Beach and you see yourself swimming in Zanzibar.
Unaweza kawa hapa Mbezi Beach, lakini unajiona unaogelea Zanzibar.
When you dream, you might even see yourself in a big house while you sleep in a small bedroom.
Unapoota unaweza ukajiona mwenyewe ndani ya nyumba kubwa, ila kumbe unalala kwenye kitanda kidogo.
Why?
Kwa nini?
Because when you sleep, you have dreams.
Kwa sababu unapolala una ndoto,
And dreams are about things that are not real.
na ndoto ni kwa habari ya mambo ambayo sio halisi.
The reality is the thing that you see, the things you taste, things you smell, things you touch.
Uhalisia ni kile unachokiona, ni kile unacho ladha yake, unavyoweza kunusa, unavyoweza kugusa.
Now, spiritually, when a church is sleeping, you can have dreams.
Sasa kiroho, kama kanisa limelala, mnaweza mkawa mna ndoto.
Oh, we dream to have a big church.
Tuna ndoto ya kuwa na kanisa kubwa,
Ah, we dream to have a big crusade.
tuna ndoto ya kuwa na mkutano mkubwa, tuna ndoto ya kuona watu walioumwa wanaponywa.
Ah, we dream to see sick people being healed. It remains dreams.
Ninabaki kuwa ndoto, sio ndoto mbaya.
It's not bad to dream. You can dream things that you're going to see tomorrow.
Unaweza ukaota vitu ambavyo utaviona kesho.
In spiritually, we speak about a vision.
Katika kiroho tunasema maono.
Vision are things that you foresee.
Maono ni mambo unayoyaona yajayo, si leo.
That is not today. We might have a church of 100 people, but we're visioning having a church of 1,000 people.
Unaweza kuwa na kanisa la watu 100 leo, lakini tuna maono ya kuwa na kanisa za maelfu.
Are you with me?
Tuko pamoja?
This remains dream.
Inabaki kuwa ndoto, lakini kuna muda ambapo inabidi uamke.
But there is a moment where you have to wake up. And what makes you wake up?
Ni nini kinachokuamsha sasa?
It's because the time of sleep is over.
Kwa sababu muda wa kulala umeisha.
Any human being who sleeps without waking up, people might think that he's dead.
Na kila binadamu anayelala bila kuamka, watu wanaweza kaona amekufa.
They're going to go and wake him up, say, what is happening?
Anasema wewe vipi, nini kinachoendelea?
He slept since yesterday, 6 o'clock.
Amelala tangu saa 12 mpaka saa 12 leo, masaa 12.
We are 6 o'clock today. 12 hours. No, it's not possible.
Hapana, haiko sawa.
Are you with me?
Uko pamoja na mimi?
Because there is a time to wake up.
Kwa sababu upo wakati wa kuamka.
What is the time for wake up?
Na muda wa kuamka ni muda gani?
When the sun rises.
Pale ambapo jua linachomoza.
You cannot be sleeping when the sun rises.
Huwezi ukawa unalala wakati jua linachomoza,
Unless you work night shift like you as doctors.
au isipokuwa umefanya kazi usiku kucha kama sisi madaktari.
You work night shift and you come home in the morning to sleep.
Unafanya kazi usiku, unakuja asubuhi kulala.
When the sun rises, you must wake up.
Jua linapochomoza lazima tuamke.
Jesus is the Sun of Justice.
Yesu ni mwana wa haki.
When he rises up, the church must be awakened.
Anapoamka, kanisa lazima liwe macho.
Hallelujah. But not Jesus.
Hallelujah. Lakini si Yesu alikuja duniani, akatembea na watu wake, akaenda juu baada ya kufa msalabani, na akaahidi kitu kimoja, ahadi ya Baba.
He came on the earth. He walked with his people. He went up after he died on the cross. And he promised one thing. The promise of the Father. And the promise of the Father is the Holy Spirit.
Na ahadi ya Baba ni Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is not the third person of God in the sense that it's smaller than the Father and the Son.
Roho Mtakatifu sio mtu wa tatu wa Mungu, kwa maana ya kwamba eti ni mdogo kuliko Baba na Mwana.
The Holy Spirit is God.
Roho Mtakatifu ni Mungu,
But the Holy Spirit is God now in the dispensation of grace.
lakini Roho Mtakatifu ni Mungu sasa katika wakati wa neema ndani ya kanisa lake.
In his church. The Holy Spirit is not a power.
Roho Mtakatifu sio nguvu.
The Holy Spirit is not fire.
Roho Mtakatifu sio moto.
The Holy Spirit is God.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
And Jesus said in Acts chapter 1, verse 8, you will receive a power.
Na Yesu alisema katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu, mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu.
You will receive a power when the Holy Spirit will come upon you. Jesus didn't say the Holy Spirit is the power that will come over you.
Yesu hakusema Roho Mtakatifu ndio nguvu atakayokujia, ila Roho Mtakatifu akija juu yako utapokea nguvu.
But when the Holy Spirit comes over you, you receive the power to do what?
Kufanya nini?
Not to sleep, but to wake up and become witnesses.
Sio kulala, bali kuamka na kuwa mashahidi.
Witnesses are people who have heard about God, who have seen the effects of God, and who are ready to go to tell people.
Mashahidi ni watu waliosikia habari ya Mungu, walioona uhalisia wa Mungu na wako tayari kwenda kuwaambia watu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Witnesses are those who have heard about Jesus.
Mashahidi ni wale waliosikia habari za Yesu, wameona uhalisia wa Yesu, wanajua Yesu yu hai.
They've seen the effects of Jesus. They know that Jesus is alive. And they say, we cannot keep this news for ourselves.
Wanasema hawawezi kutunza habari hizi kwetu wenyewe, twende tukawaambie watu.
We have to go and tell people. Hallelujah.
Hallelujah.
When the Holy Spirit comes, revival comes.
Roho Mtakatifu ajapo, uamsho unakuja, watu wanaamshwa, wanaenda nje kuhubiri.
People are awakened and go out to preach the gospel. I gave my life in 1994 to Jesus.
Nikabidhi maisha yangu 1994 kwa Yesu nikiwa na miaka 21.
I was 21 years old. Now I'm revealing my age now.
Sasa nimetoa umri wangu.
Because you start calculating now. 1994 I was 21.
Utaanza kupiga hesabu sasa hapo.
Yeah, I was 21, 1994.
Nilikuwa 21 94.
I gave my life to Jesus.
Nikampa Yesu maisha yangu.
I think maybe my translator was not yet born. I don't know.
Na huenda mtafsiri wangu alikuwa hajazaliwa kwenda. You are right.
You are not born. I gave my life to Jesus. I was 21.
Nilimpa Yesu maisha nikiwa na miaka 21.
And when I gave my life to Jesus, one thing that I know, my spiritual father
Na nilipompa Yesu maisha, kitu kimoja ninachokijua, baba yangu wa kiroho
is still alive in Congo, and I'm in contact with him.
yupo hai Kongo, na bado nina mawasiliano na yeye.
Even when I came to Tanzania, I spoke to him, because before I travel, I speak to my father.
Hata nilipokuja Tanzania niliongea naye, kwa sababu kabla ya kusafiri nazungumza na baba yangu.
Yes, I have my father also in South Africa where I am.
Ndiyo, nina baba kule South Africa nilipo, Afrika Kusini.
But people of God, my father told me, Jean-Claude, from now, you have two friends.
Lakini watu wa Mungu, baba yangu akaniambia, Jean Claude, kuanzia sasa una marafiki wawili, marafiki wawili.
Two friends. Prayer, Bible.
Maombi, Biblia.
Prayer, Bible.
Maombi, Biblia.
Prayer, Bible.
Maombi, Biblia.
Bible, prayer.
Biblia, maombi.
And I took the advice of my spiritual father.
Na nikachukua ushauri wa baba yangu wa kiroho 1994 kule DRC Congo kulikuwa kuna vita tena.
1994, in DRC Congo, there was a war again. That was the war of 1994 to 1997.
Na hiyo ilikuwa ni vita ya 94 mpaka 97.
4 years, university was closed.
Miaka 4 vyuo vimefungwa, shule zikiwa katika matatizo.
School had a problem. Now, I had my matric, I finished my high school, but I couldn't go to varsity.
Na mimi nilikuwa nimesoma kidogo, nimemaliza shule yangu ya sekondari, lakini sikwenda chuo.
What a beautiful moment.
Ni kipindi kizuri.
Now, I've received now Jesus Christ.
Na sasa nimempokea Yesu.
Now, I'll close myself in the bedroom from the morning to the evening, praying, reading the Bible, praying, reading the Bible, fasting, praying, reading the Bible.
Sasa nitajifungia kichumbani mpaka asubuhi mpaka jioni, nikiomba, kusoma Biblia, nikiomba, nikisoma Biblia, nikifunga na kuomba, kusoma Biblia.
Sometimes my mother will even come and knock the door.
Wakati mwingine mama yangu angekuja na kugonga mlango, ko ko ko,
Ko, ko, ko, Baba sutoke ko Kidogo.
Come out from the room, Baba, even a little bit.
You see, I'm speaking a bit of Swahili.
So you can see I can speak Swahili.
Come out a little bit.
A little bit, kidogo.
Come out a little bit.
Toka nje kidogo.
Baba, toka kidogo.
Dad, come out a little bit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because I was reading and praying.
Kwa sababu nilikuwa nikisoma na kuomba.
When I'm reading the Bible, I reached Acts chapter 1.
Ninaposoma neno, nikafika sura ya kwanza, ninasoma, Biblia inasema mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akishawajilia.
I read. The Bible says, you shall receive a power when the Holy Spirit comes with you. I started to pray. Said, God, give me that power.
Nikaanza kuomba. Nikasema Mungu, nipe hiyo nguvu.
It was after 2 months I was converted.
Ilikuwa miezi miwili tangu nimepokea.
Give me that power.
Nipe hiyo nguvu.
I was baptized by the Holy Spirit in that bedroom.
Nilikuwa nimebatizwa kwa Roho Mtakatifu katika kile chumba cha kulala.
And you know what happened?
Unajua nini kilichotokea?
Immediately, I felt that I have to go out.
Mara baada nikajisikia natakiwa nitoke nje.
I went out. To do what?
Nikaenda nje kufanya nini?
I started to do evangelism.
Nikaanza kufanya uinjilisti.
People of God, when the Holy Spirit comes on you, I don't know what Holy Spirit you have met, but the Holy Spirit that I know will push you to go out.
Watu wa Mungu, Roho Mtakatifu akija kwako, sijui Roho Mtakatifu amefanya nini. Yule niliyekutana naye mimi atakusukuma kwenda nje.
Hallelujah.
Hallelujah.
We never received the Holy Spirit to come to changamuka mukanisa.
Hatukuja kupokea Roho Mtakatifu ili tuwe vibrant in the church. Hapana.
We never received the Holy Spirit to come to speak in tongue in church.
Hatukupokea Roho Mtakatifu ili tuje kunena kwa lugha hapa. Hapana.
The Holy Spirit of God is upon us to make us witness of God.
Roho Mtakatifu wa Mungu yuko juu yetu kutufanya mashahidi wa Mungu, kutufanya mashahidi wa Mungu.
To make us witness of God. We receive you, Pastor Ignace Mpunga.
Tunakupokea mchungaji Mpunga, tunayo furaha kupokea na mama.
We are happy to receive you and Mama. Hallelujah.
Hallelujah.
Thanks once more to accept me in your church.
Asante sana kwa nikupokea katika kanisa lako.
I was saying, when the Holy Spirit came on me, I felt that I have to go out.
Nilikuwa nikisema Roho Mtakatifu alipokuja juu yangu nikajisikia natakiwa kwenda nje, nikaenda nje.
I went out. People, I was 21 years old.
Watu, nilikuwa na miaka 21.
I've never, by that time, never gone to Bible school.
Sijawahi kwenda chuo cha Biblia kwa wakati huo.
Nobody sent me.
Hakuna aliyenituma.
I started to do what we call evangelism.
Nikaanza kufanya tunachokiita uinjilisti kwa sababu nilisoma Roho Mtakatifu akija juu yako utapokea nguvu na utakuwa shahidi wangu kuanzia Yerusalemu.
Because I read, when the Holy Spirit will come on you, you receive a power. You shall be my witnesses. The Bible says in Jerusalem. Then I asked the Holy Spirit, where is Jerusalem?
Na mimi nikamwambia Roho Mtakatifu, Yerusalemu iko wapi?
Must I go to Israel? He said, Jerusalem is where you grow up.
Akaniambia nilienda Israeli. Akasema Yerusalemu ni hapo unapokuwa.
Now that was the area where I grew up.
Na hiyo ndio niliyokuwa nimekuwa.
You can imagine I was 21 years.
Unaweza kaona sasa nilikuwa na miaka 21.
I grew up like a naughty boy.
Nilikuwa kama kijana mkorofi.
In the area, they knew me as a drunkard.
Katika mtaa walinifahamu kama mlevi, walinifahamu kama kijana mbaya.
They knew me as a bad boy. Now I started to go house after house.
Sasa nikaanza kwenda nyumba baada ya nyumba.
Knock, knock, knock.
Odi odi odi.
Number one, I'm here.
Namba 1.
I want to speak to you about Jesus.
Niko hapa nataka nizungumze nawe kwa habari ya Yesu.
I did like that for 2 months.
Nilifanya hivyo kwa miezi miwili.
I did the whole area.
Nikafanya mtaa wote.
333 houses.
Nyumba 333.
Nobody sent me.
Hakuna aliyenituma.
Not my pastor.
Si mchungaji wangu.
I was not even in the outreach department of the church.
Sikuwa hata katika ile kitengo cha uinjilisti.
333 houses.
Nyumba 333.
Remember, I'm speaking to you about the benefits of revival.
Kumbuka naongea kwa habari ya manufaa ya uamsho.
Now the Holy Spirit on me made me a witness.
Sasa Roho Mtakatifu ndani yangu akanifanya shahidi.
I started to go out.
Nikaanza kutoka nje.
Now the university was open.
Sasa chuo kikafunguliwa, nikaenda chuo.
I went to university. That's why we started the movement with the students at university.
Sasa ndo tukaanza sasa mwendo wa wanafunzi chuoni.
In the morning, I will meet in the auditorium where I'm going to medical school, preach the gospel.
Asubuhi nitaingia kwenye ukumbi hubiri Injili.
Pastor Ignace, that's where I met Pastor Ginzanzo, who made me in touch with you.
Mchungaji Ignace huko nilipokutana na mchungaji Ginza Nzoa aliyonionyesha wewe.
The first day I was in classroom in first medical school.
Siku ya kwanza nikiwa darasani katika chuo cha udaktari,
At 6 o'clock, I stood up because the student was already there.
saa 12 nikaamka, watu wanafunzi walikuwa wako pale.
I came like, hallelujah, I wanted to preach.
Nikasema haleluya, nataka kuhubiri.
There was also a boy next to me who was coming, hallelujah.
Na kuna kijana mmoja alikuwa pembeni yangu akasema haleluya, ni yeye sasa huyo.
It was him. It was him.
Ndio huyo mchungaji.
Then we have to talk, say, brother, let me preach today, you're going to preach tomorrow.
Akasema kaka, na akaniambia acha nihubiri, wewe utahubiri kesho.
Then we made a plan, a rotation, like a ratiba, like a schedule.
Kwa hiyo tukaweka mpango ule kuzungushana. Na kila ratiba ya shehe.
We made a schedule for us to start to preach.
Kama ratiba ya sisi kuanza kuhubiri.
This is a boy.
Huyu ni kijana, sijawahi kuwa kwenye chuo cha Biblia.
I have never been in Bible school. I did Bible school very far later.
Nilikuja kufanya chuo cha Biblia baadaye sana.
But the Holy Spirit came into me. I was going out to preach the gospel.
Lakini Roho Mtakatifu akaja juu yangu. Nilikuwa naenda kuhubiri Injili
Without understanding Ezekiel, I don't know, Prophet Sophonia, whatever, Zephaniah.
bila kuelewa Ezekieli, manabii sio fulani na fulani, mimi Zefania.
I only knew one thing: preach Jesus Christ.
Nilikuwa najua kitu kimoja, tangaze Yesu Kristo.
And I went to varsity.
Na nikaenda kule chuo nikaomba,
I prayed to God to say, let me succeed every year, so that when they friends are staying to redo the exams, I'm going to missionary trip.
Mungu nisaidie nifanikiwe kila mwaka, Ili wanapobariki kufanya mtihani kurudia, naenda kwenye trip za umishonari.
My first missionary trip I did, 1996.
Trip yangu ya kwanza ya umisheni 1996.
1996.
96.
That way, since 1996, you can count it now.
Kwa tangu 96 unaweza ukahesabu sasa ni miaka 29.
It's 29 years that every year I'm going either in a country in Africa or I'm going to a region in Congo or in South Africa to do mission.
Kila mwaka inaenda aidha katika nchi ya Afrika au unaenda katika mkoa wa Kongo au Afrika ya Kusini kufanya umishonari.
I'm a lead pastor of a church, but I have also a ministry, a missionary society called La Compassion, the Compassion.
Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa, lakini pia nina huduma ya kimisheni inayoita La Compassion au huduma ya huruma ya masaidio.
We go to preach gospel. We go to preach gospel in underprivileged area.
Tunaenda kuhubiri Injili katika maeneo ambayo hayakupewa nafasi, maeneo ya hali ya chini na yasiyo na nafasi,
Underprivileged area. Places where many pastors don't go.
sehemu nyingi ambazo wachungaji wengi hawaendi, sehemu ambayo hakuna kanisa.
Places where there is no church. Recently in 2018, I planted a church in India, in a Hindi village.
2018 juzi juzi hapa nilipanda kanisa India katika kijiji cha Kihindi.
Last 2021, I was in Malawi, in a refugee camp, where I went to preach the gospel.
2021 nilikuwa Malawi katika sehemu ya makimbizi kule nilipoenda kuhubiri Injili.
2022, I was in Burundi, in a refugee camp.
22 nilikuwa Burundi katika kambi la wakimbizi.
I even came close to Tanzania.
Nilikuja hata karibu na Tanzania.
15 kilometers, there's a place called Muyinga, between Burundi and here.
Kilomita 15 kuna sehemu inaitwa Muyinga karibu na Burundi.
I went to preach the gospel there. I went in a village where there was a pastor.
Nienda kuhubiri Injili. Nikaenda kwenye vijiji ambapo kuna mchungaji
How do you call them? These short people, they nature of, in French we say pygmy.
dwarf, vimbilikimo, wafupi wale.
Yeah. In one village. He's the pastor, but he doesn't have a Bible.
Ni mchungaji lakini hana Biblia.
I asked, how do you preach?
Nikamuuliza unahubirije?
He says he remembered the teaching that he gets in Campus. There's what we get Campus for Christ. The Campus for Christ, they came to give them the teaching there.
Alipata fundisho katika miongoni mwa sehemu inaitwa Campus from Christ.
Now he remembers the stories.
Ndio anakumbuka hizo hadithi.
Now we had to finance them to get Bibles to come to that village.
Tukaamua kuwapa fedha na kuwasaidia kupata Biblia ili kwenye hicho kijiji.
That's why I like mission. I like to go to places where they are underprivileged.
Na maana napenda kwenda sehemu ambazo hawana nafasi.
And I will tell you why.
Na nitakwambia kwa nini.
Because Jesus said,
Kwa sababu Yesu alisema,
I'm in a hurry to go to heaven.
mimi ninayo haraka kwenda mbinguni.
I'm telling you, I'm in a hurry to go in heaven.
Niko na haraka kwenda mbinguni.
Especially if you live in South Africa like me.
Na hususan kama unaishi Afrika Kusini kama mimi,
You won't like to be in South Africa. You won't like it.
hautopenda kuwa South Afrika Kusini.
You know LGBTQI.
Unafahamu LGBTQ?
You know that?
Unafahamu hao?
It's very high in our
Iko kwa kiasi kikubwa sana Afrika Kusini.
because the constitution allowed that.
Kwa sababu katiba inaruhusu.
Now somebody can come to church.
Mtu anaweza kaja kanisani.
I'm a boy.
Mimi ni kijana wa kiume, ni mwanaume, anataka kuoana.
He's a boy. We want to get married. We come to you, Pastor Ignace, you bless us.
Anakuja Pastor Ignace, ukikataa ninaweza nikakushtaki.
If you refuse, we can sue you. And this is terrible now.
Hii ni mbaya, nakwambia sasa.
This is very terrible.
Ni mbaya sana.
Our children are taught at schools.
Watoto wetu wanafundishwa mashuleni, wanakaa na wanafunzi wa aina hiyo.
They are sitting with those children. In our government today, the government in South Africa, government of Nation Union, there are two ministers gay.
Katika serikali yetu leo Afrika ya Kusini, ile serikali kuna mawaziri mawili ambao ni mashoga, wawili ambao wameoana kwa watu wa jinsia moja.
Gay. Two ministers married to men. What do you think that we still have to do here?
Unategemea tunacho nini huko kama tusipohubiri injili huko?
If we don't preach the gospel, let us go to heaven.
Twende mbinguni.
And Jesus said, until the last person should be preached the God, hear the voice, then I will come back.
Na Yesu akasema mpaka mtu wa mwisho asikie sauti, ndipo nitakapokuja.
When I was in India, we wanted to enter to Nepal.
Nilipokuwa ule India, tulitaka kuingia Nepal.
I was with another missionary
Nilikuwa na missionary mwingine
I work with, and he went to Nepal, and there was persecution.
akaenda Nepal, na kulikuwa kuna mateso.
He had to run away from Nepal at night because they were burning missionaries.
Ilibidi tukimbie kutoka Nepal usiku kwa sababu walikuwa wanawachoma wamishonari.
There are places where you don't want to go.
Kuna maeneo ambayo hutotaka kwenda, lakini tumetoa maisha yetu kwa Yesu.
But we have given our life to Jesus. I've given my life to God.
Nimetoa maisha yangu kwa Yesu.
My wife knows.
Mke wangu anafahamu.
I've told her, if one day I go to mission and I don't come back, just know that I'm in heaven.
Nimemwambia yeye kama siku moja nikienda kwenye mission na nisijarudi, jua kwamba niko mbinguni.
You're going to take care of the kids.
Wewe watunze watoto.
Hallelujah.
Hallelujah.
The benefits of revival.
Ile faida ya uamsho.
I'm not scared of dying.
Siogopi kufa.
Wherever God tell me to go, I go.
Kila Mungu anaponiambia niende, ninaenda.
Last year, 2020, I was in Togo.
Mwaka jana nilikuwa Togo.
And I had a crusade in a village.
Na nikawa na mkutano kijijini.
And I was attacked by all the voodoo of Togo and Benin.
Na nikashambuliwa. Wale watu wanaitwa Voodoo wa Togo na Benin.
To the point they wanted to kill me.
Katika hatua waliotaka kuniua, wakaja kunipa changamoto.
They came to challenge me. To say, we're going to kill you.
Wakasema tutakuua.
I said, I won't die.
Nikamwambia sifi.
At the crusades, all the demons of the Atlantic Ocean came to attack me.
Katika mkutano wale watu wa mapepo ya bahari ya Atlantiki wakaja kunishambulia.
On Saturday morning, I was taking my flight to go to Lagos.
Asubuhi ya Jumamosi nilikuwa nachukua ndege yangu kwenda Lagos.
Listen to me. From 8 o'clock to 12 o'clock, I couldn't leave the bed.
Nisikilize. Kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 6 sikuweza kutoka kitandani.
I was paralyzed.
Nilikuwa nimepoza.
I couldn't move my hands. I couldn't move here.
Siwezi kugusa mkono, siwezi kutoka kule, siwezi kwenda huku wala huku, siwezi kuongea.
I can't move here. I can't move there. I can't speak. The phone is there.
Simu ile pale.
I see phone ringing, but I can't.
Naona simu inaita, lakini siwezi.
The pastor was supposed to fetch me, to drop me at airport, involved in a car accident.
Aliyekuwa kuja kuchukua ni mchungaji. Alipata ajali ataka kuja kunichukua.
That's why it's good to be married to a good woman.
Ndio maana ni muhimu kuoa mke mzuri.
The Bible says is your helper.
Yeye ni msaidizi wako, Biblia inasema.
My wife in South Africa received the message from the Holy Spirit to start to pray for me.
Mke wangu akiwa Afrika Kusini alipokea ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu ya kwanza kuniombea.
And she didn't know how to pray for me. She was just praying in tongue.
Hajui anaombea nini. Alikuwa anaomba, ananena kwa lugha, kwa lugha.
Manda rabro seta. From 9 o'clock until 12 o'clock, I was out of that place.
Kuanzia saa 3 mpaka saa 6 nilikuwa nimetoka ile eneo.
My strength came back.
Nimetiwa nguvu.
But I missed my plane.
Lakini nilikosa ndege yangu.
But I could see these people, they are laughing at me.
Lakini niwaona hawa watu wananicheka, sema utakufa hapa.
You're going to die here. You're going to die here.
Utakufa hapa.
Hallelujah. But one of the benefits of revival is the power of the Holy Spirit.
Hallelujah. Lakini faida moja hapo ya uamsho ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
You shall receive a power and you become my witnesses.
Utapokea nguvu na unakuwa shahidi wangu.
When you go out to witness, oh, you see Jean-Claude Ndagano here, but I am mandated by Jesus Christ.
Unapoenda kunishuhudia utaona Ndagano tu hapa. Nimewekwa na Yesu Kristo.
I'm representing Jesus Christ. I'm not scared of any kind of demons in Tanzania.
Ninamwakilisha Yesu Kristo. Mimi siogopi ya aina ya chochote ya machawi hapa Tanzania, mapepo hapa Tanzania.
All the Christians of Tanganyika, you can leave, you go to Zanzibar, you leave me alone tonight.
Wakristo wote wa Tanganyika mnaweza mkaamua kwenda Zanzibar na kuniacha peke yangu hapa, peke yangu usiku.
You go to Zanzibar. You leave me tonight with all the witchcraft of Tanzania.
Na wachawi wote wa Tanzania.
I will sleep in peace and wake up in the morning.
Nitalala kwa amani na kuamka asubuhi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because I know who I am.
Kwa sababu ninafahamu mimi ni nani.
A child of God, born in water, baptized by the Holy Spirit, having the power of the Holy Spirit.
Mwana wa Mungu niliyezaliwa katika maji, niliyebatizwa na Roho Mtakatifu na nimewekwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
The benefits.
Faida ya kwanza, nguvu.
Number one, power. When we read Acts chapter 2,
Tunaposoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 47.
verse 37 to 47. It's a long text. I don't want to read. Acts chapter 2, you can write it.
Matendo ya Mitume sura ya 2 unaweza kaandika
37 to 47.
37 mpaka 47.
You will understand.
Utaelewa.
It was after Pentecost.
Ilikuwa baada ya Pentecost.
Pentecost. The Holy Spirit came on them.
Roho Mtakatifu amewashukia.
Everybody who was shy, scared, they came out of the house.
Kila mtu alikuwa pale mwenye aibu, ana uoga. Wakatoka katika nyumba, wakaenda kuhubiri Injili.
They go to preach the gospel. Even those who can't, they could go.
Hata wale wasioweza waliweza kwenda.
Oh, the young man that you see before you here.
Wale ambao vijana wadogo unaona mbele yako, nilikuwa kijana mwenye aibu, lakini tangu Roho Mtakatifu ndani yangu, ninapokuwa kwenye madhabahu ni kama mtu mwingine, nimejazwa na Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu, na ninahubiri maajabu ya Mungu.
I was a shy boy. But since the Holy Spirit is on me, when I'm on pulpit, I'm somebody else. Filled with the Holy Spirit, power of God, and I preach the wonders of God. When I was ordained senior pastor of my local church.
Nilipo simikwa kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa langu la mahali pamoja,
I'm with Rhema Bible Church since 2010.
niko na Rhema Bible Church tangu mwaka 2010,
And I was assistant pastor to a white pastor.
na nilikuwa mchungaji mwenza msaidizi kwa mchungaji mzungu.
And then 2017, he had to move.
Na mwaka 2017 tulipaswa tusogee tutoke.
And the area where I am, it's full of white people.
Na eneo ambalo nipo ni eneo lilojaa wazungu,
The white people were still the ones who are still racist.
wale ambao bado ni wabaguzi.
Now, the HQ of the church was thinking to send a white pastor there.
Sasa makao makuu ya kanisa walikuwa wanafikia kwa habari ya kumtuma mchungaji mzungu pale.
But my pastor said, I prayed, and God convinced me that Ndagano should be the one to continue here.
Lakini mchungaji wangu akasema, ninaomba na Mungu amenishawishi kwamba Ndagano anatakiwa mtu wa kuendelea hapa.
When I went to the church, and they introduced me as now the senior pastor, all the white people left the church.
Lakini nikaenda kwenye kanisa na wakanitambulisha kama mchungaji kiongozi. Watu wote weupe waliondoka kanisa.
Half of the church.
Nusu ya kanisa.
On Sunday, we were 120, 140. Half of them left white people.
Jumapili kwa tuna watu 120 mpaka 140, lakini nusu yao wakaondoka.
Because it's not a black person who comes.
Kwa sababu wale watu wote wanaokuja.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
I started to fast with my wife every Monday to pray for revival.
Nikaanza kufunga na mke wangu kila Jumatatu kuomba kwa ajili ya uamsho.
In my town is called Potchefstroom.
Mji wangu unaitwa Potchefstroom.
Potchefstroom, it's in Afrikaans.
Ipo ni ya Afrika.
Now, this recalcitrant of apartheid are living in Potchefstroom, Ventersdorp area where I am.
Sasa hii hali ya ubaguzi inaishi na watu wa pale Potchefstroom.
The church where I am, around the area is white people.
Kanisa ambao nilipo, maeneo yanayozunguka ni wazungu.
I was praying for revival.
Nilikuwa naomba kwa habari ya uamsho, mtu akaniambia hakuja kuwa na uamsho hapa na hautokuja kutokea uamsho hapa.
Somebody told me, there's never been revival here. And there won't be revival with a black pastor. I started to do door to door.
Nikaanza kufanya mlango kwa mlango, nyumba kwa nyumba.
When I go to door to door, they open dogs to attack me.
Nikiita nyumba kwa nyumba, wanafungua mbwa ili wanishambulie.
Because those dogs attack only black people.
Kwa sababu wale mbwa Wanashambulia watu weusi tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
But it's okay, it's fine. We continued praying.
Lakini ni sawa, iko tukaendelea kuomba.
By the time I'm telling you, 7 years after, we have doubled the number of the people.
Kwa muda ambao nakwambia, miaka 7 baadaye
Some white people came back to church.
tumezidisha mara mbili. Baadhi ya wazungu walirudi, wengine walioondoka.
Some of them who left. One of them called me on Friday when I was coming on Saturday to say, Pastor, can I come back to church this Sunday?
Mmoja alinipigia hapa Ijumaa, nikiwa nikuja hapa Jumamosi. Akaniambia, mchungaji, naweza nikarudi kanisani Jumapili?
I said, the house of God is open for you. You can come anytime.
Nikasema kanisa, nyumba ya Bwana iko wazi kwa ajili yako, unaweza kukaja muda wowote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now the demons of the area wanted to destroy me.
Sasa mapepo ya eneo wakataka kuniharibu.
But listen to the testimony of power.
Sasa huu ni ushuhuda wa nguvu.
When I'm praying for revival, I say revival shall come here.
Nikiwa naomba kwa habari ya uamsho, nikasema uamsho utakuja hapa, watu watakuja kwa Yesu, kanisa itakuwa.
People shall come to Jesus. The church shall grow up. The devil says, no, you can't. You don't know you can't.
Shetani akasema hapana, huwezi, huwezi.
And one day, I was attacked by a dog, a pit bull.
Siku moja nikashambuliwa kwa na mbwa, na anaitwa pitbull.
This is a very bad dog.
Ni mbwa mbaya.
That one, when it touches you, get you here.
Akikamata na kukamata hapa shingoni, hata ukimtoa hautaweza kumtoa mpaka umekufa.
Even you pull, you won't take it out until you died. Now what happened?
Kisa kilichotokea,
I went to visit one of the sisters of the church.
nienda kumtembelea dada mmoja wa kanisani.
She is 66 years. It was a birthday.
Ni ana miaka 66, ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa.
14 November 2017.
Tarehe 14 mwezi wa 11 2017.
3 months after I became the senior pastor of the church.
Miezi mitatu baada ya kuwa mchungaji kiongozi.
Now, it was a birthday.
Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa.
Then on Sunday afternoon, my wife at home, she likes baking.
Sasa Jumapili mchana anapenda kupika keki, kukanda maandazi, unga.
Ndazi, kalinga, Now she told me, go and get peanut butter.
Yes. Akaniambia kachukue karanga is peanut butter.
So we have peanut butter, kakalanga, kandazi,
We have buns and peanut butter and a cold coke.
na coke ya baridi. Hiyo sa mbinguni tunaikala kunyumba and Sunday afternoon.
It was like in heaven.
It's nice.
Jumapili mchana ni pazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mandizi.
We have bananas and
Maisha iko mufupi. You must make your life like heaven on earth, people.
our life is short. Kwa inabidi ufanye maisha yako kama mbinguni duniani.
That's why we are married to one wife.
Na ndio maana umeoa mke mmoja, furahia mke wako, ishi maisha.
Enjoy your wife. Live life. Mzuri sana
Live a nice life.
Yo, I went out to buy the stuff.
Nikatoka nje kwenda kununua hivyo vitu.
When I dropped the cake, I went to drop the cake to Marty. Marty is the lady.
Nikaenda kushusha keki, kupika keki kwa Mati. Mati ndio huyo mama.
Now, the demons of Potchefstroom were planning to kill me.
Sasa hao mapepo ya Potchefstroom walikuwa wanataka kuniua.
On Friday, my young brother is a pastor also.
Ijumaa mdogo wangu ni mchungaji pia, yule wa mwisho kuzaliwa.
The last born. I'm the firstborn, number one. She's number six. He's a pastor also.
Mimi ni wa kwanza, yeye ni wa sita, na yeye ni mchungaji.
He's a pastor in South Africa also.
Ni mchungaji Afrika Kusini.
He dreamt that a dog attacked me and cut my whole hand.
Aliota kwamba mbwa amenishambulia na amenyofoa mkono wangu wote.
On Sunday, my sister number 4, she's in Paris in France, married to a pastor.
Jumapili dada wangu wa nne yuko Paris Ufaransa, ameolewa na mchungaji.
She dreamt on Saturday that I dead.
Akaota Jumamosi kwamba nimekufa, nimekufa.
I was dead. Now you hear that.
Sasa unaisikia hiyo?
Now they didn't tell me anything.
Hawakuniambia chochote.
They prayed, they prayed.
Waliomba wakaomba.
Now on Sunday, I entered to drop the cake.
Sasa Jumapili nimefika kushusha keki.
When I'm leaving the house, the dogs attacked me.
Ninapoondoka kwenye ile nyumba, mbwa akanishambulia.
There were 4 of them.
Walikuwa wanne.
4.
Wanne.
One pit bull, 3 Labradors.
Mmoja pitbull.
Labradors are good dogs.
Labradors ni mbwa wazuri.
They don't bite.
Hawang'ati.
But if it's a big one, it will control you until the master comes.
Kama ni mkubwa atakuhimili mpaka mkuu aje.
But pit bull is a very dangerous dog.
Lakini pitbull ni mbaya sana.
Now, the lady told me, Pastor, don't worry, don't worry.
Yule mama aliniambia,
She was speaking to a dogs in Afrikaans. Hey, I mean Afrikaans.
alikuwa anaongea na mbwa katika lugha ya Kiafrikaans.
When I'm advancing, the dogs were behind me.
Nilipokuwa mbele, mbwa alikuwa nyuma yangu.
I just heard the Holy Spirit tell me, turn back.
Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia tugeuka.
When I turned back, I saw the pit bull.
Ninapogeuka nilimuona pitbull.
The eyes became red with anger.
Macho yamekuwa mekundu na hasira.
I could see the spirit of the devil.
Niliona ile roho ya shetani.
And he was jumping to come to my head here.
Na alikuwa akiruka kuja hapa kwangu.
Because when it takes you here, it takes this jugular, this artery.
Kwa sababu akikamata hapa, anachukua hapa mishipa.
When you start to bleed from there, take some blood and then you're going to die.
Ukianza kutoa damu, anachukua damu kidogo tu na unakufa.
When I turned like this, my hand was like this.
Nilipogeuka hivi, mkono wangu ulikuwa hivi.
Now it's my hand going into his mouth.
Mkono wangu unaenda katika kinywa chake.
It goes in.
Ikaenda ndani.
I pulled it.
Nikautoa.
When I pulled it, take.
Nilipoutoa,
You see, I've lost the third quarter of my finger here.
ona, nimepoteza kidole. Sehemu kubwa ya kidole changu ikatoka.
It went out. Puff. Now I'm bleeding.
Hapo hapo natoka damu.
Now a pit bull, when they taste blood, they want to come for more.
Sasa huyo mbwa pitbull ikifuata ladha ya damu wanataka kuja zaidi.
Now it's going there. They don't back.
Hawapigi kelele.
But
Anakoropa tu ndani.
like you want to come now for more.
Sasa anataka kuja kwa zaidi.
I'm looking at it.
Na iangalia hivi.
Then I said, Jesus.
Nikasema Yesu.
I said, Jesus.
Yesu.
I didn't scream like I was scared.
Sikupiga kelele kama naogopa.
I don't know. I had just the strength of the Holy Spirit. I said, Jesus.
Nilipata tu nguvu ya Roho Mtakatifu. Nikasema Yesu.
Oh, remember, the Bible says, at the mention of his name, all knees shall bow down and all tongue shall confess Jesus is the Lord.
Kumbuka Biblia inasema kwa kutaja jina lake kila goti litapiga chini na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
People, what I've seen, Jesus, Jesus.
Nilichokiona Yesu, Yesu.
That me, it's difficult for me not to serve God. I've seen things with God.
Mimi ni ngumu sana mimi kuacha kumtumikia Mungu.
It's difficult for me to say I leave the house of God to go away.
Ni ngumu kusema naacha nyumba, unaenda wapi nyumba ya Mungu?
Immediately, the other three dogs came between the pit bull and me.
Pale pale wale watatu walikuja katikati ya pitbull na mimi,
They started to bark now on the pit bull.
wakaanza kumfokea na kumkemea yule pitbull.
Oh, the Bible says, God says, I will make a wall of defense between you and your enemies.
Mungu anasema nitaweka ukuta wa ulinzi kati ya wewe na adui yako.
The same three dogs were with the pit bull.
Wale watatu walikuwa na pitbull wakamgeukia yule pitbull.
Turn against the pit bull. Listen to this.
Nisikilize.
I had a time to go in the car and run and close my finger.
Wakwenda kwenye gari na kufunga na kuziba kidole changu.
One of the smallest Labrador jumped on the pit bull at his neck.
Yule mdogo kabisa
It became like a pit bull now.
akawa kama pitbull.
Marty and Andrea, his daughter, they were pulling the dog.
Mati na Andrea binti yake anajaribu kumfuta, alibaki pale pale mpaka yule pitbull alikufa pale pale, alikufa pale pale, alikufa pale pale.
No, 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 the dog remained there until the pit bull died on the scene. Died on the scene. Died on the scene. Marty came to me.
Mati akaja kwangu, akasema, Pastor nisamehe, lakini pastor, leo
Pastor, I'm sorry. But Pastor, today I can acknowledge that you are truly a man of God.
naweza nikakiri kwamba wewe kweli ni mtumishi wa Mungu.
Since I'm born, I'm 66 today, I always have dogs.
Tangu nimezaliwa, nina miaka 66 leo, nina mbwa siku zote.
I've never seen a Labrador attack a pit bull.
Sijai kuona Labrador akimshambulia pitbull, na Labrador na kumuua pitbull kama pitbull.
But a Labrador killing a pit bull like a pit bull, that can only be God. The Spirit of God, His power entered on that dog to attack the dog who was attacking me and then kill it.
Hiyo ni Mungu tu. Huyo roho wa Mungu ingia ndani ya yule mbwa kumshambulia mimi na kumuua.
Your enemies will die before you.
Adui zako watakufa kabla yako.
I say your enemies will die before you.
Adui zako watakufa kabla yako.
The one who will make a pit for you to fall in, they're going to fall in themselves.
Aliyekuchimbia shimo ataingia mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I went to the hospital. One of my colleagues' doctors
Miongoni mwa marafiki zangu madaktari
is an orthopedist, a white guy,
ni mweupe,
Dr. De Klerk.
daktari wa
Orthopedist, no, orthopedist, Yamikua, Wa mifupa.
mtaalamu wa mifupa, ni mtaalamu wa mifupa.
Orthopedist. He came. He took me to hospital, to theater, to formalize this, to make it a bit beautiful.
Akaja kunipea kwenye chumba cha upasuaji kukifanya angalau kikae vizuri.
Now, the following morning, he came to discharge me.
Sasa asubuhi inayofuata akaja kuniruhusu, akaniuliza swali.
He asked me a question. They call me JC, Jean-Claude. He said, JC, you say your hand was in the mouth of the pit bull
Wanakaniambia JC, wakasema unasema mkono wako ulikuwa ndani ya kinywa cha pitbull na ukakitoa.
and you pulled it out. I say, yes.
Nikasema ndio.
But if you do that, which finger must be cut here?
Lakini ukifanya hivyo
The tallest.
kidole kipi kinachotakiwa kukata?
The tallest.
Ni tunachotegemea ni kirefu cha katikati, cha katikati.
The one in the middle. The one in the middle. But yours, the tallest is okay.
Lakini wewe cha kwako kirefu kiko kizima.
But it's the second one that is cut.
Lakini kile ndo kimekatwa.
How can you explain that?
Unaweza kutuelezaje?
Ah, Jesse, you are lucky.
JC, una bahati.
I say, no, I'm not lucky.
Nikasema hapana, sina bahati.
I'm gracious, full of grace of God.
Mimi nina neema. Nimejaa neema ya Mungu.
Listen to me why he asked me that question.
Sasa sikia kwa nini anauliza hilo swali.
Because I'm a medical doctor.
Kwa sababu mimi daktari, kama hichi kidole kikatika katikati,
If this finger is cut, I will lose 50% of the usage of my hand.
nitapoteza 50% ya matumizi ya mkono wangu.
Yeah. You see, I can hold the pen and write.
Ninaweza nikashika pen na kuandika.
I can hold the bisturi and do operation.
Naweza nikashika chombo cha kufanyia upasuaji.
I can give anesthesia with no problem.
Naweza nikachoma sindano bila tatizo.
This finger, I don't use it.
Hii kidole sikitumii kabisa.
In legal medicine, we call it useless finger.
Katika sheria za kidaktari tunakisema kidole kisicho na matumizi.
Useless finger.
Kidole kisicho na matumizi kwa sababu hatukitumii.
Because we don't use it. On the left side, I put the covenant with my wife.
Katika mkono wa kushoto
The ring is there.
ninaweka,
But this one, useless.
lakini huu hakina matumizi.
Then God told me,
Sasa Mungu akaniambia, JC, kila wakati ambao shetani atakushambulia atachukua kisichokuwa na matumizi kwako.
Jesse, every time that the devil will attack you, he will take what is useless in you. The useful I will keep for me.
Kile kizuri nitakitunza kwa ajili yangu, chenye matumizi nitakitunza kwa ajili yangu.
The useful I will keep for me. He will take the useless.
Atachukua kisicho na matumizi.
Oh, people of God, here at Mountain of Glory, I come to announce to you, the devil exists, but don't care too much about him.
Watu wa Mungu, hapa katika mlima wa utukufu nimekuja kukutangazia, shetani yupo, lakini usijali sana kuhusu yeye.
Care about the Holy Spirit, the power of God.
Jali sana kwa Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu.
When he comes to attack you, he will take what is useless in you.
Inapokuja kushambulia shetani, atachukua kisicho na kazi, lakini kenye kazi kitabaki kwa ajili ya Mungu.
Because the useful, God will keep for him. Hallelujah.
Hallelujah.
Because now, if I cut here, I should have stopped to be a medical doctor because I'm a surgeon.
Lakini sasa walipokata hapa, ilibidi niache kuwa daktari hapo hapo.
And then I would have started to live by insurance.
Ningeanza kuishi sasa kwa bima.
That was the plan of the devil, to destroy my ministry, my professional career.
Hiyo ndio ilikuwa mpango wa shetani, kuharibu kazi yangu,
Because my professional career was feeding my ministry.
kwa sababu kazi yangu inaisha huduma yangu.
Hallelujah.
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 When benefits of revival.
Faida za uamsho.
Remember, number one, power.
Nasema kumbuka ya kwanza, nguvu.
Power.
Nguvu.
You wake up from your sleep.
Unaamka unayo nguvu ya Mungu, inathibitika.
You have power of God. You manifest the power. That's why you have seen in Acts chapter 2, verse 37 to 47.
Ndio maana ukaona Matendo sura ya pili mstari 27, 37.
After Peter preached the gospel,
Baada ya Petro kuhubiri Injili, ni injili gani alihubiri?
what gospel did he preach? He preached about Jesus.
Alihubiri kwa habari ya Yesu.
He preached about Jesus.
Kwa habari ya Yesu.
He preached about Jesus.
Kwa habari ya Yesu.
He preached about Jesus.
Kwa habari ya Yesu.
People of God, I'm sorry to say it.
Watu wa Mungu, ninaomba pole kusema kanisa la leo
The church today has been a bit more deviated. We go to preach more the benefits on getting of Jesus, but not the person of Jesus.
imechepuka kidogo. Tunahubiri sana kwa habari ya faida ya kuwa na Yesu, lakini hatumhubiri Yesu.
The church must be Christocentric.
Lazima kanisa liwe na msingi ndani ya Kristo.
The message that we have is about Jesus.
Kama ujumbe wa habari wa Yesu, sio kwa habari ya watu kupata visa.
It's not about people getting visa. You put now, if you come, you're going to get visa.
Ukija utapata visa ya kwenda nje, nabii kukutolea unabii.
The prophet will prophesy about you. We are not on that time. We want Jesus to be preached.
Hatupo katika wakati huo. Tunamtaka Yesu ahubiriwe.
We want the person of Jesus.
Tunamtaka Kristo ahubiriwe. Utu wa Kristo.
Hallelujah. When the church understands who is Jesus, they're going to get the benefits of Jesus.
Hallelujah. Kanisa linapomuelewa Yesu ni nani, wanaenda kupata manufaa ya kuwa na Yesu.
If you know Jesus as a carpenter,
Unapomfahamu Yesu kama yule seremala, unaweza kupata nini kutoka kwake?
what can you get from him? Chairs, yambao.
Viti vya mbao, wooden chair.
Not even yeah, because he's a carpenter.
Yeye kwa sababu ni seremala, wooden chairs,
Bit yambao. Beds.
vitanda na hata majeneza.
And even coffins. Yeah, that's what a carpenter can do for you.
Ndicho ambacho seremala anaweza kufanya.
Because you know Jesus as a carpenter.
Yesu ni seremala.
But if you know Jesus as the Son of God, God himself, you're going to get eternal life.
Ukimfahamu Yesu kama mwana wa Mungu, Mungu mwenyewe, unaenda kupata maisha uzima wa milele.
Even if on this earth you never drive a Mercedes Benz, you're going to go to heaven.
Hata kama ni maisha haya, hautaendesha Mercedes Benz, utaenda mbinguni.
Even if on this earth you didn't get married, you're going to be married with the one in heaven.
Hata kama katika ulimwengu haukuolewa, unaenda kuolewa na yeye aliye mbinguni.
People of God, the person of Jesus is more than any benefit we can get from him.
Watu wa Mungu, utu wa Yesu ni zaidi ya faida yoyote unaweza kupata.
Let me worship us.
Acha tu waabudu.
2 weeks ago, I had a conference in my church.
Wiki mbili zilizopita nilikuwa na mkutano kanisani kwangu.
I was talking about the last days.
Nilikuwa naongea kwa habari ya siku za mwisho.
I said the church of the last days should be a church which is conquering the world by the word of God and by worship in the church.
Nasema kanisa la siku za mwisho ni kibidi kanisa linaloshinda ulimwengu kwa neno la Mungu na kwa kuabudu ndani ya kanisa.
Let's come to church and worship him.
Tuje kanisani na tumwabudu, kwa sababu Yesu anaangalia waabudio halisi, wamwabudio katika kweli na roho.
Because Jesus is looking for the true worshipers who worship him in truth and spirit. When we say, God, you are my God, he shall really be your God.
Tunaposema Mungu, wewe ni Mungu wangu, atakuwa Mungu wako kweli.
You don't come to church, you stand here, you praise God.
Hauja hapa kusema my God, my God, lakini ukitoka nje
But when you go out, a simple man calls you
mtu tu karibu anakuita, anakuchukua sehemu nyingine.
and he takes you somewhere else. People of God, you bow your knees before Jesus only.
Watu wa Mungu, unapiga magoti yako mbele ya Yesu tu.
You cannot bow your knees on anything else.
Hauwezi kupiga goti juu ya kingine chochote, si fedha, sio uzuri wa mwanaume huyo au uzuri wa binti huyo, ni Yesu.
Not money, not the beauty of that man or the beauty of that lady, but Jesus. Jesus. I want Jesus.
Yesu, namtaka Yesu.
What do we want? We want to see Jesus.
Unataka nini? Tunataka kumuona Yesu.
We want to see Jesus. We want to see Jesus.
Tunataka kumuona Yesu. Tunataka kumuona Yesu.
I want a church thirsty of Jesus.
Ninataka kanisa lenye kiu ya Yesu, lenye kiu ya Yesu.
Thirsty of Jesus. If Jesus is the church, the dead shall rise up.
Kama Yesu yupo ndani ya kanisa, ipo siku kama kanisa yupo ndani ya Yesu, wagonjwa wataponywa.
If Jesus is the church, the sick shall be healed. If Jesus is the church, genuine miracles.
Kiwepo kanisa Yesu, Yesu itatokea.
We won't create miracles.
Hatutatengeneza miujiza.
There is a movement in Congo today of fake prophets who arrange prophecies.
Kuna mwendo Kongo leo wa manabii wa uongo waliopanga nabii.
I don't know if it happens in Tanzania, but in Congo it's already there.
Sijui kama inatokea hapa Tanzania, lakini Kongo iko pale.
They go, they speak to somebody.
Wanasema nenda kazungumza na mtu.
Yeah, jina nani?
What's your name?
And $100 US.
Dola 100.
The man with the red t-shirt.
Yule mwenye shati nyekundu.
Oh, Ignace Mpunga. Oh, okay.
Ignace Mpunga.
What the date of birth, you know?
Siku amezaliwa lini unaifahamu?
Do you have his cell phone number?
Una namba yake ya simu?
And somebody come here.
Sasa mtu anakuja.
Mandara brusitaka.
Mara ananena kwa lugha.
The Spirit is revealing me a number.
Rero ameonyesha namba
Sifuba saba tano tano.
0755.
And somebody say, it's my number.
Sasa hiyo ni namba yangu.
He knows that it's you.
He knows, anafahamu kwamba ni yako.
God tells me, your surname is Mpunga.
Mungu ananiambia. Anasema ni Mpunga, ndio.
Yes! Prophesy, prophet.
Toa unabii nabii.
Fake. You can tell me my date of birth.
Uongo.
It is written on Facebook.
Unaweza kuniambia siku ya kuzaliwa.
You can tell me my phone number.
Imeandikwa Facebook.
It is written somewhere.
Unaweza kuniambia namba yangu ya simu. Iko imeandikwa sehemu.
I'm not against prophet, but I'm against the fake ones.
Mimi siko kinyume na unabii. Siko kinyume na ule wa uongo.
Let's go back to Jesus.
Turudi kwa Yesu.
Let's go back to Jesus, to the word of Jesus, the person of Jesus.
Turudi kwa Yesu. Neno la Yesu, utu wa Yesu.
A church that worships Jesus should be a powerful church.
Kanisa linalomwabudu Yesu lazima liwe kanisa lenye nguvu.
A powerful church.
Kanisa lenye nguvu.
Because the preaching was about Jesus.
Kwa sababu mahubiri kuhusu Yesu.
Peter came. You know about Jesus?
Yesu, Petro alikuja kusema, unajua kwa habari ya Yesu?
He explained Jesus from Old Covenant.
Akamzungumzia kuanzia Agano la Kale, kuanzia Mwanzo 3:15 akaenda mpaka juu.
From Genesis chapter 3 verse 15. He brought him until he went up. When he finished to preach, the people came to him.
Alipomaliza kuhubiri, watu wakaja kwake.
Brothers, what should we do?
Kaka, tufanye nini?
When the person of Jesus is presented to the people, the people will come to offer themselves.
Yesu anapodhihirishwa kwa watu, watu watakuja kujitoa wenyewe.
We don't force it.
Hatuilazimishi.
It's either you have received the Holy Spirit or you never receive the Holy Spirit.
Ni either umepokea au kama hukupokea kabisa.
But one of the benefits of revival is receiving the Holy Spirit.
Lakini miongoni mwa faida ya uamsho ni kupokea Roho Mtakatifu.
The Bible says, in the last day, the Holy Spirit shall come
Biblia inasema katika siku za mwisho Roho Mtakatifu atakuja, atakuja kwa watu wote.
to all beings. And the young people shall do what?
Na vijana watafanya, watatoa unabii, kuongea mambo yajayo.
Prophesy. Speak the things about the future. The old one, visions and dream.
Wazee watapata maono na ndoto.
We keep the old one to be a backbone for us, to show us what happened in the past and to control us to go in front.
Tunawatunza wazee kuwa kama mgongo, kutuonyesha yaliyotokea nyuma na kutuonyesha tunachoenda mbele.
We don't kill our old man.
Hatuwaui wazee wetu.
You don't kill our old man.
Hatuwaui wazee wetu.
Mephibosheth, if you kill the old man, you will never enter in the palace of the king.
Mefiboshethi, ukiua wazee hautakuingia katika ikulu.
Yeah, there are people who keep the story.
Kuna watu ambao wanatunza hadithi, lakini tunaye mwana mmoja.
When I tell the king, we still have one child. Hallelujah.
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 People of God, I want to finish by telling you, when the true gospel is preached, when the gospel is about Jesus Christ,
Watu wa Mungu, nataka kumaliza kwa kukwambia injili ya kweli inapohubiriwa na injili inapokuwa kwa habari ya Yesu,
true salvations come.
wokovu wa kweli unakuja.
If only the preaching of the true gospel,
Kama ukweli wa uhubiri wa injili,
and it's only that preaching that brings revival, not the preaching of the benefits.
na ni mahubiri ya kweli ya injili ambayo yanaleta uamsho, sio mahubiri ya faida.
No, we are not preaching the gospel for us to get the benefits of Jesus Christ.
Hatuhubiri injili tupate manufaa ya Yesu.
I can tell you clearly, I've never preached the gospel for me to get money.
Naweza kuambia kwa uhalisia, sijai kuhubiri injili nipate hela.
I don't go out to preach for me to get money.
Siendi nje kuhubiri nipate hela kamwe.
Never. God blesses me on his own way.
Mungu ananibariki katika njia yake mwenyewe, na mimi nimebarikiwa kwa sababu namtumikia Mungu.
And I'm a blessed man because I'm serving God. Hallelujah. I will never come and manipulate anybody with the gospel.
Hallelujah. Sitakuja kumshawishi mtu kwa kupitia injili.
Amen.
Amen.
The benefits, genuine salvations in quantity and quality.
Manufaa, wokovu halisi kwa uzito, kwa wingi na uthamani.
People are saved.
Watu wanaokolewa na uokovu.
And the salvation there, the Bible says, they started to stay continually under the doctrine of the apostles.
Biblia inasema waliendelea kubaki katika fundisho la mitume, walibadilisha tabia zao, walibadilika kikamilifu.
They changed their behavior. They turned completely. People, repentance.
Watu toba ni kama mtu anayetembea hivi anakutana na Yesu, na Yesu anasema lazima ubadilike, anageuka huko, anaanza kwenda huko Degree 180 mashariki, na haitakutana na kusini, na mashariki haitakutana na magharibi, na magharibi haitakutana na kusini.
It's like somebody who was walking like this and meets Jesus. And Jesus said, you must turn. He turns like this. He starts to go there. 180 degrees. West will never meet with east. North will never meet with east. But today there are many Christians who are in church.
Lakini leo kuna Wakristo wengi ambao wapo kanisani.
When in church, is worshiping.
Ukiwa kanisani anaabudu, nje
Out there is a great in that out also.
ni mkuu katika ya nje, huwezi kuelewa ni Mkristo au mpagani.
You don't understand. Is he a Christian or a pagan? But repentance is a metamorpho.
Lakini toba ni hatua ya
Metamorphosis. In Greek, metamorpho. Transformation.
ni metamorpho kwa Kigiriki ni metamorpho, yani mabadiliko, mageuzi, mageuzi, mageuzi
Transformation. Transformation of a caterpillar that becomes a butterfly.
ya kiumbe ambacho kinakuwa kwenda kuwa kipepeo.
A caterpillar becomes a butterfly.
Buu kwa Kiswahili inaitwa kiwavi cha kipepeo kwenda kuwa kipepeo.
A caterpillar is transformed and becomes a butterfly.
Mabadiliko yasiyorudi nyuma katika hatua za kubadilika kwenda kuwa kipepeo.
A butterfly will never go back to become again a caterpillar.
Kipepeo anapokuwa kipepeo hawezi kurudi tena kuwa kile kichanga.
And remember, a caterpillar is earthly.
Nakumbuka kile kichanga ni cha kidunia tu, na yule kipepeo anapepea.
A butterfly is flying. The Bible says in Ephesians chapter 2 verse 4, we have become and sitting with Jesus when we are saved in heavenly places.
Biblia inasema Efeso 2:4, tumekuwa tunaketi na Yesu tunapookolewa katika ulimwengu wa roho.
You are transformed for an earthly person to a heavenly person.
Umebadilishwa kutoka katika mtu wa kidunia kwenda kuwa mtu wa mbinguni.
Our desire now, it's about the things of heaven.
Shauku yetu sasa ni kwa habari ya vitu vya mbinguni.
That's why Paul says in Colossians chapter 1 verse 3 or 3 verse 1, he says, now that you are in Christ, seek of things of heaven.
Ndio maana Paulo anasema katika Kolosai sura ya kwanza, anasema sasa kwa kuwa uko ndani ya Kristo, taka mambo ya mbinguni, taka mambo ya mbingu, uyatake mambo ya mbingu.
Seek of things of heaven. Seek of things of heaven. We are no more seeking of things of the earth.
Hatutaki tena mambo ya duniani.
Remember, a caterpillar is ugly, ugly.
Kumbuka yule kichanga cha kipepeo ni mbaya, lakini kipepeo ni mzuri, mwenye rangi nzuri, mzuri.
A butterfly is multicolor, beautiful. When you come into Jesus, you become a glorious person with beauty.
Unapokuja kwa Yesu unakuwa kiumbe chenye utukufu, mwenye uzuri.
There are some of us who were ugly.
Wengine tuko wabaya, Yesu ametuosha na kutufanya kuwa wazuri.
Jesus has washed us and made us beautiful. Oh, hallelujah. Some of us, we had only one trouser.
Hallelujah. Wengine tulikuwa na suruali moja,
But today, God can make you wear trousers.
lakini Yesu anaanza kufanya kuvaa suruali nyingi.
People of God, repentance comes with benefit.
Watu wa Mungu, toba inakuja na faida.
And one last thing.
Na kimoja cha mwisho, yule kitoto cha kipepeo, kipepeo kidogo akiwa yai,
A caterpillar. A caterpillar. Not a caterpillar, it's like a chenille. It's something, it's very proteic. They eat it. But a butterfly cannot be eaten.
yule kile kipepeo kidogo huwezi kula, lakini kipepeo mwenyewe huwezi kumla.
A butterfly we don't eat.
Yale yai lake huwezi kula, unaweza ukaila.
But a caterpillar, as doctors, if you have a child in pediatrics who is malnourished, who is not growing well, he's 2 years, but the weight is too, too little.
Sisi kama daktari, unapokuwa na mtoto katika mambo ya daktari, mtoto asiyekuwa vizuri, miaka miwili lakini bado uzito ni mdogo, wanasema hana vyakula vya chakula cha mtoto.
They will say he doesn't have enough of proteins. They're going to tell you, take caterpillar,
Kwa wanamchukua kama katapila,
break it, squash it, and make, when you make porridge of the child, put also this one now.
wanamvunja, wanamvunja, unatengeneza kile uji, unaweka tena pia nayo
You say caterpillar can be eaten. A caterpillar can be eaten, but a butterfly cannot be eaten.
kiai cha kipepeo kinaweza kaliwa, lakini kipepeo mwenyewe hawezi kuliwa.
If you are still a caterpillar, the small witchcraft of Tanzania will eat you.
Kwa bado kama wewe ni yai la kipepeo, wachawi kidogo wa Tanzania hapa watakula.
But once you become a butterfly, you cannot be eaten by a witch.
Unapokuwa kipepeo mwenyewe hauwezi ukaliwa na wachawi.
Oh, I'm saying the sorcerer of your family cannot eat you because you are now repented and you have become a butterfly.
Kwa hiyo unasema yule mchawi wa familia yako hawezi kukula, kwa sababu sasa umetubu na umekuwa kipepeo sasa.
These are the benefits of revival.
Hizi ndizo faida za uamsho.
Few of them. There are many of them again coming.
Ni chache kati ya hizo, ni mengi mingi, miujiza na mengine mengi, lakini miujiza yote ya kanisa inatumika katika kanisa moja.
Miracles came there and a lot of small things. But all those miracles brought the church to one thing. The Bible says the church started to fear God.
Kanisa likaanza kumhofu Mungu.
God makes miracle, not for him to do a spectacle, but for him to bring his glory into the people.
Mungu anafanya miujiza, sio yeye kwa kuja kufanya mambo, lakini ili yeye kuleta utukufu ndani ya kanisa.
That's why I always say, the more God uses me, the more I fear him, the more I become humble.
Ndio maana siku zote nasema kadri Mungu anaponitumia ndivyo ninavyozidi kumuogopa, ndivyo ninavyozidi kuwa mnyenyekevu.
If you see a man of God who puffs himself, boasting himself, he doesn't know the power of God.
Unapomwona mtumishi wa Mungu ambaye anajisifu, mwenye kujitamba, sio nguvu ya Mungu hiyo.
The power of God will humble you and will make you a worshiper.
Nguvu ya Mungu itakunyenyekesha na itakufanya muabudu.
May God bless you.
Mungu akubariki.
Can you stand up and pray?
Naweza kusimama sasa tuombe.
Can we pray?
Naweza tukaomba.
Can I ask to somebody just to bring the sound of the keyboard here on top?
Naweza kumuomba mpiga vyombo.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
It's Miracle Monday.
Ni Jumatatu ya miujiza.
Miracle Monday.
Jumatatu ya miujiza.
It's a Miracle Monday.
Jumatatu ya miujiza.
It's a moment where we have to experiment the power of God in our lives.
Ni wakati lazima tuone nguvu ya Mungu ndani ya maisha yetu.
In whatever way.
Katika namna yoyote.
If you have listened to my voice and you are here and God has spoken to you to say you have to make a move, to make a move.
Kama umesikia sauti yangu na upo mahali hapa na Mungu amezungumza na wewe, anasema nataka kuchukua hatua. Hatua.
Maybe you don't have Jesus yet in your life.
Huenda hauna Yesu ndani ya maisha yako.
Maybe you think that you serve God, but you're still mixing, or you have backslided, and you are not completely transformed like a butterfly.
Huenda unafikiria kama unamtumikia Mungu, lakini bado unachanganya au umerudi nyuma na haujakamilika kikamilifu kama kipepeo.
And tonight, you want to benefit from the revival of God, from the presence of the Holy Spirit.
Lakini leo unataka kupata manufaa katika uamsho wa Mungu, katika uwepo wa Roho Mtakatifu.
Something can happen to you today.
Kitu kinaweza kikatokea kwako leo.
Where you are, we can start to pray.
Popote ulipo, unaweza kuanza kuomba.
And if it's you, you can just raise up your hand where you are to say, Pastor, here I am.
Na kama ni wewe, unaweza kainua mikono yako tu hapo ulipo. Unasema, Baba, nimesikia, nataka uniombee maisha yangu yabadilike, niweze kuwa kipepeo halisi.
I want you to pray for me that my life get transformed, that I become a true butterfly. I need the power of the Holy Spirit that will make me a witness Of the gospel.
Nahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu Itakayonifanya kuwa shahidi wa Injili.
I want the power of the Holy Spirit that will wake me up from the sleep.
Nataka nguvu ya Roho Mtakatifu itakayoniamsha kutoka katika usingizi.
Mandara brosa takaria bro. Come on, pray.
Oriboshekatariabasaikatarabashaka yekoseteriaboshata ribakosaikatarabosha eterikarabosheketarabakosaika shatorabakosaikataraboseka rikashatarabako.
Shabrababarakaseta. Shebro sata mandaria bro. Ribro sata baria bro shika. Marado tekaria brosa. Barakaseta mandaria bro. We are asking for the power of the Holy Spirit.
Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu.
We are asking for the power of the Holy Spirit to visit us.
Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu itutembelee.
Mare bro sata baria brosh. Shamandara bro zedarakata.
Koribashekatariabakosaika jakatariboshakatarabakosaika rikoshakatarabakosaika shekatorabakosaika.
Berakaseta. Barokosketa. Marebo rekasata. Come on, pray, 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 pray.
Omba, omba hapo ulipo, omba, omba hapo ulipo.
Come on, pray, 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 pray. And if you raise your hand, you say, here, I want you to pray for me.
Na kama unaweza kainua mikono yako ukasema niko hapa, nataka uniombee.
You can just move and come here in front.
Unaweza ukasogea na kuja mbele hapa.
You can come here in front and say, God, I want to make this move to come toward to you so that I receive that power.
Unaweza ukaja mbele hapa kwamba Baba, nataka nichukue hatua hii nije kwako ili nipokee hiyo nguvu.
You can come here in front.
Unaweza ukaja mbele.
Mandara brosata, Shebra baba barakaseta, Rebroseta.
Rikayata na makosa yikatoribo shakatarabako ribako shaka.
It's your decision.
Ni uamuzi tu, ni wakati wa uamuzi.
It's a moment of a decision. You say, Pastor, here I am. I want you to pray for me.
Mchungaji, niko hapa, nataka uniombee, nataka maisha yangu yabadilishwe, nataka utembeleo mpya wa Roho Mtakatifu, nataka kutembelewa upya na Roho Mtakatifu.
I want my life to be transformed. I want a new visitation of the Holy Spirit. I want a new visitation from the Holy Spirit. Mandara brosa, Shabrababa, Shekotekeria, Robrosata.
Rekatia darabakosi jadarabakosaika jikatadabakosaika ribokosikataraba.
Pray, pray.
Omba hapo ulipo.
For those who pray in tongues, pray in tongues.
Wale wanaomba wanaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha.
You can pray in intelligence, but ask for the Holy Spirit to visit you.
Unaweza kuomba kwa akili, lakini sisi wenye roho, Roho Mtakatifu akutembelee.
Ask for the Holy Spirit to visit you.
Mwambie Roho Mtakatifu akutembelee.
Ask for the Holy Spirit.
Mwambie Roho Mtakatifu rikaria tadababosi rebekeria torabasika rikaria babosa reba shakatarabako rikayatanabako jereboko sikatarabako saika rikayatarabababo sikayanda rekariabako saika riboko seketariaba.
Shandarabrosa, Rebrababa, Shekotekeria, Ribrosata, Marabrosa, Shekatakarabrosa, Ekatakara, Shamandarabra, Sheketeke, Kanarabrosa. You might be at this place, and today you came because you need one miracle from God.
Unaweza kuwa upo mahali hapa na leo ulikuja na kwa sababu unahitaji muujiza mmoja kutoka kwa Mungu.
You have something in your body.
Unacho kitu ndani ya mwili wako, inaweza kuwa ni ugonjwa au kitu ndani ya maisha yako ambacho unataka Mungu aingilie, na unasema unataka mguso maalum kutoka kwa Mungu.
It can be a sickness or something in your life that you need God to intervene. And you say you want a special touch from God. You also, you can come here in front.
Wewe pia unaweza ukaja hapa mbele, usione aibu.
Don't be shy. It's a moment of visitation.
Ni wakati wa kutembelewa.
If you are here, you just come in front.
Kama upo hapa, unakuja tu hapa mbele, si kwa habari ya kukugusa, ni Mungu kukugusa.
It's not about me touching you. It's God touching you. You can just be here in front.
Unataka kuwepo hapa mbele, chukua hiyo hatua ya imani, kwambia ninaenda kupokea muujiza wangu.
Make that move of faith to say, I'm going there to receive my miracle. Mandarabrosa, Shebrababa.
Rekaria bababosika ikara bababosika.
While you are here in front, you can start to pray God.
Ukiwa hapa mbele, unaweza ukaanza kuomba, zungumza naye, zungumza naye, nena neno lako, zungumza naye kuhusu habari yako, zungumza naye kwa habari ya chochote unachotaka yafanye.
Speak to Him. Speak to Him about your problem. Speak to Him about your situation. Speak to Him about whatever you want to see God to do. Mandarabrosa.
Rekaria babosika.
We call the power of the Holy Spirit to touch your people.
Tunaita nguvu ya Roho Mtakatifu kugusa watu wako.
We call your power to touch your people, transform people, change lives of people, bring your power, heal the sick one, deliver the one who are in chains, in the mighty name of Jesus.
Tunaita nguvu yako kugusa watu wako, kuwageuza watu wako, kubadilisha maisha ya watu wako, kuleta nguvu yako juu ya wale wagonjwa, kuwaponya walio katika vifungo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mandara brosa.
Rika ya tadabakosi, rika ya babababo.
Shebra baba baba baba. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we call the miracle of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaita muujiza ya Yesu. Brosata.
Rika tarabako, miracle of Christ.
Muujiza ya Yesu. Touch your people.
Gusa watu wako.
Marabrosa.
Rikariabosika, rikariababosika, yekatarabosika.
Marabrosa. Rebrosata. We are the church believing in you, Holy Spirit.
Sisi ni kanisa tukikuamini wewe Roho Mtakatifu.
The church after Pentecost. We know when you come, you bring your solution.
Kanisa kutoka Pentecost, tunajua ukija unaleta masuluhu yako.
Touch this lady.
Gusa binti huyu, gusa binti huyu, gusa mwanaume huyu, gusa yote aliyeko hapa.
Touch this young girl. Touch this man. Touch whoever is here. Marabrosa.
Rikariabosika, rebekariababosika, rikariabosika, rabakayataraba.
Shebrababarakosa. Marabroseta. Shabarakatakaria. Come on, pray. Come on, pray.
Hebu omba, omba.
Shebrabababarakaseta.
Rekeriabo shakatoriabasika.
I'm going to pray.
Ninaenda kuomba.
The Bible says,
Biblia.